Info Channel. Subscribe now.
Ni project yako ya wewe kuchukua watoto wasiojiweza, yaani wale watoto ambao wanakaa kwenye mazingira magumu, wengine wana matatizo, hiyo imekaaje?
Nimejisikia kufanya hivyo kwa mapenzi yangu na mapenzi ya kumwenzi mtoto wangu. Kwa hiyo ndio hivyo nafanya.
Okay, na unaishia kuwapeleka hospitali, yaani msaada gani mwingine wa mwisho unawapa?
Nikishaenda kumuona mtoto siwezi kumwacha hivi hivi, lazima nimchukue niende hospitali apate huduma ya kwanza na hakikisha tayari ameshapata dawa, anaendelea kutumia dawa, mimi ndo naenda kwenye hatua nyingine.
Okay.
Ulianza kuonekana ni msiba umekuisha mapema sana, tofauti na watu ambao walifikiria labda unaweza ukakaa hata miezi 6, miezi mingapi, hata mwaka, lakini kwako imekuwa faster sana kwa kawaida. Ni kwa nini?
Unajua ukishakuwa kwenye wokovu, msiba pia ni furaha, kwamba siwezi kulia, hakuna mtu ambaye ataishi milele. Kwa hiyo ilikuwa ni wakati wa Pati amemaliza kazi yake, sasa ameenda kupumzika. Mara ya kwanza nilikuwa naona kwamba sasa inakuwaje Patrick ameniacha, lakini baadaye Roho Mtakatifu aliniongoza na nikaona kweli ni sahihi, ni kweli amemaliza wakati wake na kaniacha mimi sehemu salama. Kwa hiyo sikuona haja ya kuwa nalia, nikilia atarudi.
Okay. Pia niliwahi kusikia kama una kanisa lako. Ni kweli una kanisa? Wewe kama wewe una kanisa lako?
Kanisa sina kanisa
Hao watoto unaowachukua, una mpango wa kufungua kituo cha watoto yatima maybe au watoto wasiojiweza?
kwa sasa hivi, siwezi kusema chochote, lakini natamani nikiwa baadaye sawa niwe hata na kituo nichukue watoto niwalee.
Zile stori za kwamba unatumia hiyo kama namna kuja kupiga hela, kwamba kuonyesha unataka ili upate misaada, watu wakufadhili ili uanze kujipigia hela, yaani unatumia hiyo nafasi.
Unajua kila mwanadamu ana upeo wake na kila mwanadamu ana staili yake ya kuongea. Ukiishi kwa kufuatisha binadamu anasema nini, ina maana nitakata ile kiu ya kuwasaidia watoto. Kwa hiyo mimi siishi kwa ajili ya mwanadamu atasema nini. Mimi naishi kwa ajili ya kutafuta baraka zangu na kusaidia watoto, kwa sababu nimeona mimi mwanangu alivyokuwa na alivyopotea. Kuna watoto ambao wanatamani kuishi, wanatamani kuendeleza ndoto zao, lakini kwa nini wanashindwa? Kwa sababu wazazi pengine wanakosa hata ile kitu kidogo cha kuwafanya kuokoa maisha yao, ambayo 10,000 mimi ninayo, 20,000 labda mimi ninayo. Kwa nini nisifanye hivyo?
Okay.
Okay, na
Ukiachilia mbali Bwana Yesu ambaye anakusaidia, mtu gani mwingine ambaye yuko nyuma yako? Ukiachilia mbali Yesu
Sina mtu mwingine zaidi ya Mungu.
peke yake.
sawa. Comment nyingine ni kwamba kwa nini unawaonyesha wale watoto wengine wanadai kwa nini usingekuona, kwa sababu mwingine ana zile kuna kama kumdhalilisha fulani na nini, kwamba kwa nini usingefanya kusaidia kwa kuonyesha tu umesaidia basi pasipo kuonyesha au binafsi.
Unajua hiyo ndio inakuja pale pale kwamba ukifanya hiki, sio kila mtu ameumbwa na kukubali wewe unafanya. Kuna mtu mwingine tu kawaida, yani hata ufanye nini hapendi, hata ufanyeje. Kwa hiyo bado nitaendelea kusimama hivyo. Siishi kwa sababu mwanadamu anataka nimridhishe, naishi kwa sababu ya Mungu anataka nimtendee nini.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.